Tuko Tabora katika chuo cha Mukta, tunawafundisha walimu wanaofundisha shule zetu za viziwi namna ya lugha ya alama pamoja na njia za kumfundisha mtoto mwenye uziwi. Ni mafunzo ambayo ni ya kihistoria, ni mafunzo ambayo hayajawahi tokea katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kweli tumefocus kwa hawa walimu ambao wanawafundisha watoto viziwi, kwa sababu watoto viziwi huko mashuleni wamekuwa wakikabiliana na changamoto nyingi sana. Kwanza wao wenyewe kujitambulisha kama viziwi inakuwa ni shida, lakini pia hata walimu wao wamekuwa wakipata changamoto katika kuwafundisha, lakini pia hata nyumbani wanakotoka wazazi wengi hawajui namna ya kuwasiliana na hawa watoto viziwi. Kwa hiyo tuko Tabora kwa ajili ya kuwafundisha walimu wanaofundisha wanafunzi viziwi kutoka shule 23 za Tanzania nzima, ukiwa ni mkakati wa kuboresha elimu kwa watoto walemavu. Tuna walimu 183 kutoka Tanzania nzima ambao wanatoka katika hizo shule 23 ambazo ni shule maalum kwa ajili ya watoto viziwi. Tukiangalia kihistoria, shule za watoto viziwi zimeanzia Tabora, na ndio maana tuko Tabora kwa sababu ni chanzo cha elimu ya watoto viziwi. Lakini bado tuna mikakati mingine ambayo tumejiwekea. Mimi mafunzo haya ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulikuwa tuna wanafunzi, tulikuwa tuna walimu 80. Awamu ya pili tuna wanafunzi 100, tuna walimu ambao wanahudhuria mafunzo 183, lakini target yetu tuna walimu 989. Kwa hiyo hii ni awamu ya pili na tuna awamu nyingine.
Jengea walimu wetu wa sekondari uwezo wa kutumia lugha ya alama na kuwawezesha kuwa na mbinu ambazo zinafaa kwa ajili ya kuwafundishia na katika kuwafundisha wanafunzi viziwi. Na kwa nini tumekuwa na mafunzo haya? Mafunzo haya yameandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikiwa ni mojawapo ya mikakati yake katika kutatua changamoto zilizopo katika kujifunza kwa wanafunzi viziwi. Wanafunzi viziwi wanakabiliwa na changamoto kubwa ya mawasiliano na wamekuwa wakishindwa kuwasiliana vizuri na walimu wao kwa sababu walimu hawajawa na uwezo mkubwa katika kutumia lugha ya alama. Na kwa kweli, kwa sababu ni shule ambazo hizi shule za sekondari ni shule jumuishi, kuna walimu wa elimu maalum na kuna walimu ambao hawakusomea elimu maalum, lakini wote wanawafundisha wanafunzi hawa katika madarasa yao. Tukaona ni vizuri tuwapatie nyenzo kwa maana ya lugha, kwa sababu lugha ndio inaweza kuwakutanisha mwalimu na mwanafunzi katika kujifunza. Kwa hiyo tumeandaa ili kuweza kuboresha mawasiliano baina ya wanafunzi na walimu katika shule hizo, lakini pia na kuwapatia hizo mbinu ambazo zitawasaidia wanafunzi kujifunza na kujifunza vizuri zaidi na kwa lengo la kuboresha ufaulu wao katika shule.
Kwa kweli amenisaidia kwa sababu nilikuwa najua alama zile kwa kiasi kidogo, lakini nilipokuja hapa kwanza nimepata alama nyingi zaidi, pia nimepata na vitu vingi, jinsi ya kuwafundisha wale watoto, namna utaratibu unaotakiwa kufuata wakati wa kuwafundisha, tabia zao, utamaduni wao. Kwa kweli nimejipata vitu vingi sana. Vile vile napenda kuishukuru serikali yetu kwa utaratibu waliouweka wa kufundisha walimu bila kubagua mwalimu alikuwa na ujuzi au hakuwa na ujuzi, anachukua walimu wote. Na vile vile ningependa kuhimiza serikali iendelee kutoa mafunzo kwamba ikiwezekana walimu wengi katika shule wakiwa na hii elimu wanaweza kuwasaidia watoto kwa wingi zaidi. Hata ikitokea kwamba walimu fulani wana dharura au walimu fulani hawapo, ina maana wengine wanachukua ile nafasi wanafundisha wale.
Kiziwi natumia mkalimani kama mnavyosikia sauti ya mkalimani. Kwa jina naitwa Telesia Nkwera. Mimi ni mwalimu nafundisha shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa. Shule hii iko Dar es Salaam. Mafunzo haya mimi binafsi kusema kweli yamenisaidia sana, na yamenisaidia kwa sababu toka nilivyomaliza chuo sijawahi kufundishwa mbinu zozote za kufundishia.
Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kupata mbinu mbalimbali ambazo zitanisaidia mimi kuwasaidia viziwi, na naamini kabisa kwamba nitakaporudi kule kazini kwangu nitaweza kuwasaidia viziwi wenzangu vizuri zaidi. Lakini pia nitakwenda kuwapa mwongozo walimu wenzangu kuhusiana na njia na mbinu mbalimbali za kuwasaidia viziwi wanapokuwa darasani ili kufanikisha malengo mbalimbali. Lakini vile vile napenda kushukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na wote waliofadhili ili kuwezesha mafunzo haya ambayo kwa upande wangu nayaona kwamba ni ya manufaa makubwa na pia yana manufaa kwa watoto viziwi. Na hii ni kwa sababu viziwi ni kundi ambalo limesahaulika sana. Lakini pia kuna wasioona, kuna watoto wenye ualbino bado wako nyuma sana kielimu. Na ukijaribu kulinganisha makundi haya, viziwi inaonekana kwamba ni kundi ambalo liko nyuma zaidi kutokana na changamoto ya kimawasiliano. Tunakuwa hatuna wakalimani, walimu hawajui lugha ya alama. Lakini kupitia mafunzo haya mimi naona kwamba ni mazuri, lakini muda ni changamoto. Nafikiri wangetakiwa wanolewe zaidi, muda ulitakiwa uwe mrefu zaidi ili kusudi waweze kufika mbali kielimu na hususan watoto viziwi wenyewe. Lakini pia ningekuwa napenda kuiomba serikali wasiangalie sana wanafunzi viziwi, wakumbuke tu kwamba kuna changamoto kubwa kwa watumishi ambao ni viziwi. Wakumbuke kuna watumishi viziwi, kwa mfano mimi mwenyewe na wenzangu tumekuja jumla tuko viziwi 10, kwa maana ya walimu 10. Na hili sasa ni ombi langu kwa serikali kwamba sisi viziwi tunapata changamoto sana katika mfumo wa elimu jumuishi pia. Wakalimani hawapo na sisi ni watumiaji wa wakalimani. Kwa hiyo unapoingia darasani unakuta kuna watoto labda 40 wanaosikia alafu na viziwi 10. Mimi napojaribu kutumia lugha ya alama, wale ambao wanaosikia na waacha. Kwa hiyo mimi nafikiri palitakiwa paandaliwe mpango mzuri kwa walimu viziwi, labda tuweze kuwa tunaambatana na wakalimani, kwa sababu tunaona hiki ndio kikwazo kikubwa sana kwetu sisi walimu viziwi. Na si darasani tu, kuna wakati labda kuna masuala ya kiofisi, kuna vikao vya kiofisi vinaendelea, hatuna wakalimani. Walimu viziwi tuko wengi sana hapa Tanzania, kwa hiyo tunakosa huduma hizo za wakalimani. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba serikali iweze kuajiri wakalimani ikiwezekana kila shule, ili kusudi tuweze kupata taarifa katika.